Haya, Lunga Lunga hoye! Lunga Lunga hoye! Nataka niseme neno moja, Mheshimiwa Rais, ili kuwakumbusha watu wa nyumbani, kwa sababu hapa ninapozungumza najisikia leo nimefika nyumbani. Watu wa Lunga Lunga, hamjambo? Mheshimiwa Rais anatuletea sisi masoko karibu jamhuri nzima ya Kenya. Unajua maana ya soko ni nini? Ni kutuletea sisi uchumi katika mifuko yetu. Kweli urongo? Kweli urongo? Kwa sababu kama sisi sote tumetengezewa masoko ya kufanya biashara, ni uchumi, si uchumi? Angalia wakati sisi Mheshimiwa Rais akipewa serikali hii, uchumi ulikuwa unaenda kudidimia. Mnaelewa hivyo? Uchumi ulikuwa unaenda kufanya nini? Kudidimia. Lakini baada ya miaka 3 hivi sasa Kenya ni namba 92 duniani kote. Kenya ni namba 8 katika Afrika nzima. Je, ni hatua si hatua? Na hili lengo lote ni kutaka kuhakikisha kwamba kila mwananchi ananufaika. Sasa nataka niwaulize kitu kimoja. Mtu ambaye ametoa maisha yake kiasi hiki kwa ajili ya nyinyi, kama vile Yesu alivyokuja kwenu na akasema nimuokoke mimi nife, kwa kutoa uhai wake, mnaweza mkamkataa? Mnaweza mkamkataa? Kwa sababu nyinyi mliishia kumsulubisha Yesu. Baada ya hayo yote mazuri aliyowafanyia, leo mtu yule mnaweza mkamsulubisha? Na waomba, mimi namalizia nikiwaambia kwamba mfanya mema hulipwa mema, kweli urongo? Mgala muweni haki yake. Ruto ni tamu mbili si tamu mbili, Achani ni tamu mbili si tamu mbili, Chiforomodo ni tamu mbili si tamu mbili, Yusufu ni long term si long term, Gonzirai ukuko kako.
Haya, asante, asante. Lunga Lunga hoye! Lunga Lunga hoye! Ruto ni fire si fire! Achani ni tolwa si tolwa! Chimera ni tolwa si tolwa! Basi Mheshimiwa Ruto, kwa kweli wewe tumeona ni rafiki wa kweli. Wewe umekuja hapa Lunga Lunga nafikiri mara zaidi ya 5 hapa Lunga Lunga, na kila ukija tunapata maendeleo. Wale wengine wakizunguka hapa wanaongea siasa ya fitina, wanaongea siasa ya ukabila, lakini wewe ukija Lunga Lunga hapa, watu wa Lunga Lunga wanapata maendeleo. Na kwa sababu wewe ni rafiki wa dhati, sisi watu wa Lunga Lunga tumeamua raundi hii kwa safari moja kwamba Ruto ni nini? Ati Ruto ni nini? Na chama ni gani? Na chama ni gani? Chama ni gani hapa? Ya mwisho nikimalizia, kwa sababu hawa watu wameongea sana, mkawaambia maneno. Mimi nataka watu wa Lunga Lunga mkule kiapo leo. Muko tayari kukula kiapo? Muko tayari kula kiapo? Rudia baada yangu. Sema mimi mwana Lunga Lunga na hapa ya kwamba nitasimama na William Ruto na serikali yake ya broad base kwa hali na mali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Asanteni Chimera tano fresh. Hapo vipi? Wacha nimuite Mheshimiwa Vanga MC aseme kitu.
Lunga Lunga hoye! Wapi tutamwe rais wetu Ruto? Bas, rais wangu, mimi ndiye MCA wa hii area. Mimi nakwambia huyu Mheshimiwa Ruto mimi namchukulia kama ndugu yangu. Mimi nataka kuambia ndugu zangu, mambo ambayo tumefanyiwa ndani ya miaka 4 hii inayokwenda na huyu rais hatujaiona. Sisi hapa tulipo rais sasa hivi kukiambiwa kama kumenyesha mvua, ulikuwa hujui utafika Vanga namna gani. Leo ni sambarara tu namna hii. Ni kweli si kweli? Unachagua barabara yoyote ile unaitaka, unakuja na Lunga Lunga ama unachukua shortcut na Majoreni mpaka Kidimu. Ni kweli si kweli? Sisi rais tunakwambia dondo letu kubwa hapa Lunga Lunga, hii boda yako iko hapa, na hii boda inatia pesa nyingi. Hawa watu wa migration, watu wa custom, wote wanachukua maji Kidimu kila asubuhi, wanatoka na magari wanaenda huko. Shida kubwa ya Lunga Lunga rais ni maji. Yale ambayo umetufanyia sisi, ulipokuja Kiwegu nilikwambia barabara ya Vanga imebakia kilomita 1 tu. Tunakushukuru, contractor yuko huko. Ni raha si raha? Ni raha si raha? Nitasikia uchungu this time kama watu wa Lunga Lunga tulivyopiga kura mwaka jana. Lakini mimi pia nataka kufahamisha rais, mwaka jana mimi sikuwa Kwa hiyo group, maana nilikuwa nimetengwa, nataka kuingia UDA nikaekewa mtu. Nikaenda mahali kwingine nikaekewa mtu. Mimi I cannot go election times two. Nomination is election times two. Mimi nachaguliwa na chama chochote. Hivi mimi nitapanga mkutano wangu maalum uje unipokee rasmi. Mimi ni mzee wa Kwale. Mimi nimeingia na chama hata kijulikani, chama cha Wasomali upya cha Waziri Ukiwa tano. Hawa vigogo walijaribu kunishika mimi. Mimi niko na nguvu zangu kaize. Gonzi Rai tulianza ukansela na yeye 1988. Baba ya Mudavadi ndiye alikuwa waziri wangu wakati huo. Sisi hatuna budi safari hii, hakuna kura ambazo tutakuwa nazo zaidi ya 70,000. Tunataka tuhakikishe tumepigwa kura zaidi ya 60,000 kwa Ruto. Ni kweli si kweli? Ruto anachukua anaweka wa. Bado nimesema rais, nimekwambia iko hii shule hapa inaitwa Mwalewa Girls. Hiyo shule iko porini hapa, tulijengewa na watu wa Base Titanium. Watoto wanapata shida rais. Ningekuomba hiyo shule rais, na mimi naomba uweze kuipatia basi. Kwa haya machache, Ruto anachukua anaweka wa.
Mmeniambia ya kwamba kuna shule tulianzisha na nyinyi inaitwa Mpakani, sio? Iko hapa eh? Iko na wanafunzi wangapi? Inahitaji madarasa zaidi. Mnasema nijenge madarasa mengine matano. Matano. Bas, kuna yule contractor ambaye anajenga hii hostel ama hii nini, mimi nitampatia pesa ajenge madarasa matano pale, na hiyo madarasa matano iwe imekamilika, ndio watoto waweze kutumia wakati watarudi mwezi wa 10 pale, mambo hiyo iwe imekuwa tayari. Tumeelewana? Vile vile huyu muungwana mbunge wenu amesema kuna shule ya upili inaitwa Lunga Lunga Secondary School. Hiyo Lunga Lunga Secondary School, wewe mheshimiwa unitafutie account, nitawapatia milioni 10 ya Lunga Lunga Secondary School, kwa sababu mimi nataka watoto wenu wapate nafasi ya kusoma. Ni hivyo ama sivyo bwana? Mnasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Bas, kwa sababu ya masaa, mimi nimesema asante sana kwa kutupokea watu wa Lunga Lunga, tunawapenda sana. Sasa wewe Chiforomodo, hawa watu wangu hawa lazima uwapange bwana.